Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV popote pale ulipo. Matumaini yangu makubwa ni kuwa u mzima wa afya. Hivyo nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika makala yetu Habari Nyumbani. Makala Habari Nyumbani inatoka AC Company TV na inakupa fursa ya kuweza kujua habari muhimu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zile za nchi jirani zinazohusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Faraja Masa Rajale Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama mwanadada na Birasha Fahida pamoja naye Erite Chapchap.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuliokuandalia leo hii mpenzi mtazamaji ni pamoja na wanamgambo wa CODECO kuua zaidi ya raia 20 huko Ituri, na Umoja wa Ulaya wasisitiza Rwanda kutokuunga mkono waasi wa M23, na msala tena kwenye mpaka wa nchi ya Rwanda na DRC kwenye boda ya Ruzizi ya pili. Tuungane mwanzo hadi mwisho wa makala haya mpenzi mtazamaji, karibu. Na mpenzi mtazamaji, tuanze na habari za hapa Kivu Kusini ambapo msala mpya waibuka tena kwenye mpaka kati ya DRC na Rwanda, ambapo kwenye boda la Ruzizi ya pili marisasi yalisikika tena mida ya saa 9 hadi kufika saa 10 alfajiri. Kitendo hicho kilichotokea Jumatano hii ya tariki 15 mwezi Februari 2023 hakijaleta maafa yoyote zaidi ya kuyumbisha usalama wa raia maeneo hayo, vyaeleza vyanzo vyetu. Naam, tujielekeze huko Kivu Kaskazini ambapo katika madai yao ya tariki 14 Februari Umoja wa Ulaya wamesisitiza Rwanda kutokuunga mkono waasi wa M23 huku wakiwaomba kutumia mbinu mbadala ili kwamba waasi hao waondoke katika maeneo ambayo wameyashikilia. Hiyo ni kutokana na makubaliano waliokubaliana wakuu wa majeshi ya EAC huko Nairobi mnamo tariki 9 mwezi Februari. Pia Umoja wa Ulaya wasema kuwa serikali ya Kinshasa waache ushirikiano na makundi yanayomiliki silaha huko mashariki mwa DRC.
Ilikuwa napiga inaanza piga mwingine, njo tuliona na basoda baleta bako nakimbia huku na wengine bako na kwa bako na pana, tukisema sasa ginzi bako nakimbia hivi wameshindwa, njo tukiamua kusema sasa tufanye nini, tukikimbia vile njo tukimbiana na watoto.
Wakati nilikimbia niliona basoda yetu vraiment bote biko banashuka mamaiti, wengine biko ba blessés na watu kutoka kule wanaanza kimbia, tukaanza sikia mabomu zinaanza anguka kabisa za.
Tuliona ni vita kabambi, ni mabomu kutushambulia, kisha tukaogopa, na unasikia na madame alirévolter kupitia ile masasi.
Niko hapa juu ya vita nitokea Bulungu, kutoka Bulungu nikakimbilia hapa Mugoma.
Kwa juu ya vita ya wa M23. Sasa tuko mu maisha mabaya.
Na tumalize na habari za huko Ituri ambapo zaidi ya raia 20 waliuawa na wanamgambo wa CODECO huko mkoani Ituri Jumapili ya tariki 12 Februari 2023, huku nyumba nyingi kuungua. Wanamgambo hao waliweza kuharibu vitendea kazi vya hospitali ndani ya vijiji vya huko Djugu, alieleza msemaji wa katibu wa Umoja wa Mataifa Bwana Stéphane Dujarric. Ifahamike kwamba wanamgambo wao wa CODECO maana yake Coopérative pour le Développement du Congo, ni muungano wa maelfu ya watu wanaojitangaza kutetea kabila la Walendu dhidi ya kabila la Wahema pamoja na jeshi la taifa huko Ituri. Dieudonné Losa, mratibu wa shirika la raia huko Ituri, alihakiki kusema kuwa wanamgambo hao walitekeleza maafa Jumapili ya tariki 12 Februari. Aliongeza kusema kuwa katika vijiji vitatu vya tarafa hilo waliuawa raia 9. Aliongeza kusema kuwa katika vijiji vitatu vya tarafa hilo waliuawa watu 9, duka 23 kuporwa pamoja na mbuzi 32, na baadaye walikuja jioni na kuwaua watu wengine 12. Ikumbukwe kuwa mashariki mwa DRC imekuwa chambo dhidi ya vitendo vya unyama vinavyotendeka na makundi yanayomiliki silaha hivi yapata sasa miaka 30. Mpenzi mtazamaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa makala yetu ya siku ya leo. Nikukumbushe kwamba walikuwa nami Faraja Masa Rajale Prince, na upande wa pili walikuwepo Matumaini na Birasha Fahida pamoja naye Erite Chapchap. Na kualika kuendelea kufata vipindi vingine vinavyokuja hapo baadaye. Chao.